Agnes Marwa.
Hii hapa.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika na mimi kwa kunipa nafasi hii ya kuchangia hoja hii. Kwanza nimpongeze sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa SADC. Hii ni heshima kubwa kwetu sisi kama wabunge, lakini ni heshima kubwa kwa Watanzania na kwa nchi kwa ujumla. Mimi niseme hii nafasi sasa imempata mkunaji, maana sasa imefika mahala pake. Nimpongeze sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa sababu ameanza vizuri. Ukweli ni kwamba sisi Watanzania bado lugha ya kigeni, yani Kiingereza na lugha nyingine zilikuwa ni lugha ambazo zilikuwa zinaleta shida sana kwenye mikutano na sehemu mbalimbali, kutokana na kwamba ni lugha ambazo sisi tulikuwa hatuzijui vizuri, tulikuwa hatufundishwi tangu utotoni. Kwa hiyo mimi nimpongeze sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, niungane na mbunge mwenzangu kusema kwamba ni kweli kwamba atakuwa ameacha legacy katika jumuiya hii ya SADC. Lakini pia kwa sisi Tanzania tumekuwa mstari wa mbele chini ya uongozi wa hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kugombania au katika harakati za kutafuta uhuru wa baadhi ya nchi za SADC. Kwa kweli tumewasaidia nchi nyingi sana kiasi kwamba sasa hivi uwenyekiti ulipofikia umefikia mahala pake, kwamba na sisi sasa tuonekane kwa yale tuliyoyafanya, kwamba na sisi sasa hivi tunaweza kufanya kitu gani. Sina shaka sana na Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa uongozi aliyoupata wa SADC, kwa sababu Mheshimiwa John Pombe Magufuli mimi naamini kabisa ataondoa ukilitimba katika masoko ya biashara. Kwa mfano, kule kwangu mkoani Mara unaweza ukafanya biashara aidha za nafaka au biashara ya dagaa dagaa niliyokuwa naifanya mimi kutoka nchini kwetu kuvuka mpakani, kunakuwa na ukilitimba, lakini kunakuwa na masuala ya rushwa. Kwa hiyo sasa mimi naamini kabisa chini ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli rushwa itakoma, na hizo nchi washirika naamini kabisa watamtambua kwamba huyu ndio Dr. John Pombe Magufuli. Mimi niseme tu kwamba Mheshimiwa wetu Rais ni kati ya vivutio vya utalii na haswa kwa nyanja ya uongozi, kwa sababu ni kiongozi bora, ana uongozi uliotukuka. Sisi wabunge ni mifano ya kuigwa, lakini sisi wabunge pia tumetoa mfano. Kama unakumbuka Mheshimiwa Spika, safari hii likizo ya bunge lililopita, kila mbunge amekuwa akifanya kazi, na hii yote ni kutokana na uongozi wa Mheshimiwa John Pombe Magufuli, kwamba asiyefanya kazi na asile, na ambaye hajafanya kazi kwa kweli kuliona hili bunge mwaka 2020 asahau. Kwa hiyo sasa mimi niseme huu uongozi safari hii umempata mwenyewe. Lakini pia nimpongeze sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli pia kwa ili swala la viwanda, maana yeye aliongea alipochaguliwa tu, alisema kauli mbiu yake ni Tanzania ya viwanda. Lakini kumbe ni mheshimiwa au ni mbunge, ni rais ambaye, sorry, sio mbunge, ni rais ambaye ana maono makubwa, na ndio maana tunasema tumepewa rais ambaye ametoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu hapo hapo ukiangalia imeunganishwa kwamba sasa SADC pia wameongelea hili swala la viwanda na kukubaliana. Kwa hiyo ni jambo jema, mimi naamini kabisa viwanda sasa vitakuwa vingi sana. Mfano wake mimi nimwambie hata Mheshimiwa Neema vile viwanda nani, kile kiwanda chake cha vyeleani 10 sasa akianzishe, kwa sababu sasa haya mambo yote yanafanyika kutokana na mkutano au makubaliano ya SADC. Mimi niseme kwa niaba ya wabunge wenzangu au wapiga kura wangu wa NEC ambao ndio wabunge, Pamoja na wananchi wangu wa mkoa wa Mara, napongeza sana na hasa wabunge wa CCM, napongeza sana kwa kweli uongozi huu wa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Imani yangu ni kwamba sasa atafanya mabadiliko makubwa na watauona uongozi wake uliotukuka ambao Tanzania tunajivunia.
Asante sana, asante sana.
Naunga mkono hoja.